Katika kushiriki mahafali ya kidato cha sita Machi 2023. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, chama cha ASA Tarime, Ingwe na Manga High School tuna malengo yafuatayo: Kufanya mahubiri ya chama kama jinsi ilivyo kanisa la Waadventista wa Sabato na utume wake ili kuwafanya wengine ulimwenguni kuwa wanafunzi wa Yesu. Kununua vyombo vya mawasiliano kama vile spika, vinanda, mic, power mixer, laptop na kadhalika vya kuendesha ibada. Hii itasaidia kuongeza usikivu na mvuto katika ibada. Tatu, kununua vyombo vya upishi kama vile sahani, sufuria, vikombe na kadhalika. Kununua tisheti za chama, kuhudhuria Sabato na mikutano ya kanda, kufanya matendo ya huruma, kurekodi na kutoa shooting. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chama cha ASA Tarime, Ingwe na Manga High School tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Tumefanikiwa kununua vyombo vya muziki kama vile power mixer, microphone na spika ndogo. Tumefanikiwa kuwapeleka wanachama kwenye mikutano ya Injili, mfano Nyanchabakenye na Nyansichi. Vyombo vya upishi kama vile sahani. Tano, tumefanikiwa kuendesha mahubiri ya hadhara na satellite. Kupitia mahubiri hayo tumeongoa roho 120. Sita, tumefanikiwa kufanya matendo ya huruma, mfano hospitali ya Bomani na kadhalika. Saba, tumefanikiwa kurekodi na shooting video. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. Moja, ukosefu wa vyombo vya kutosha kama vile ukosefu wa vyombo vya muziki vya kutosha kama vile spika tatu ukubwa zinagharimu kiasi cha 2,100,000. Vinanda viwili vinavyogharimu kiasi cha 1,400,000. Laptop tatu zinazogharimu kiasi cha shilingi 2,500,000. Mbili, ukosefu wa fedha kwa ajili ya kukamilisha suala la kurekodi nyimbo za Injili. Tatu, upungufu wa Biblia, vitabu vya roho ya unabii, vitabu vya nyimbo za Kristo na vijizuru vya kusoma na kadhalika. Kwa t-shirt za chama. Tano, ukosefu wa vyombo vya upishi kama vile masufuria makubwa, sahani, majaba na ndoo. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, chama cha ASA Tarime, Ingwe na Manga High School tunaomba utusaidie kutatua changamoto tulizonazo kama zilivyotajwa hapo juu, hususani katika kupata vyombo vya muziki kama vile spika, vinanda, laptop na vyombo vya upishi ili viwezeshe kutusaidia katika uendeshaji wa ibada kwa ubora na kuongeza mvuto wa ibada katika kufanikisha kazi ya Mungu. Kwa risala hii tunapenda kukushukuru kwa ujio wako na kukubali kuacha majukumu yako kuja kuungana na sisi katika mahafali haya. Mungu akubariki. Tunatumaini kuwa utakuwa msaada mkubwa katika kutatua changamoto zetu katika matawi yetu Tarime, Ingwe na Manga High School. Risala hii imeandaliwa na hitimu wa kidato cha sita mwaka 2023 na kusoma kwenu na Evelyn Momanyi Ramini.
Jonathan Ngoko, katibu Tarime Sekondari.
Jemima Manyema, mwenyekiti mstaafu.
Ndugu wachungaji, wazee wa makanisa, viongozi wa matawi ya ASA, waumini na wanafunzi wote kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Nyahiri Michael Kembaki, ni mwanafunzi wa Tarime Sekondari kidato cha tano, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyeweza kutuwezesha Tumefika na kukutana siku ya leo, na bila kupoteza wakati, kama mnavyoona mbele yenu, nimeweza kuambatana na wageni wenzangu. Ningependa kuwapa nafasi waweze kujitambulisha.
Bwana ni mwema wakati wote. Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Wachungaji, wazee wa kanisa, wanafunzi pamoja na washiriki, nawashukuru sana. Kwa majina naitwa Happiness Juma, nimesimama kwa niaba ya mgeni rasmi anayeitwa Baraka Msu. Asante.
Ningependa kwenda moja kwa moja kwa jambo letu lililotuleta hapa siku ya leo. Wote tunatambua kwamba siku ya leo ni siku ya furaha, hasa kwa kaka zetu kidato cha sita kutoka Tarime, Ingwe na Manga. Wanaweza kusherehekea mahafali yao kuweza kuhitimu kidato cha sita. Mimi kama mgeni rasmi nimeweza kusikia changamoto, tumeweza kuona kuna mafanikio na malengo, na nisiwe mchoyo wa fadhila, ningependa kwanza kutoa pongezi kwa matawi yote. Tunaweza kuona hapa wameweza kufanikiwa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ningependa kutoa pongezi kwa matawi yote ya ASA kutoka Ingwe, Manga na pia Tarime Sekondari. Kwenda kwenye changamoto, tumeweza kuona kwamba tuna changamoto ya spika tatu zinazogharimu shilingi milioni 2,100,000. Kuna vinanda viwili vinavyogharimu kiasi cha shilingi milioni 1,400,000 na laptop tatu zinazogharimu kiasi cha shilingi milioni 2,500,000. Pia tuna ukosefu wa fedha kwa ajili ya kukamilisha swala la kurekodi nyimbo za Injili, upungufu wa Biblia, vitabu vya roho ya unabii, vitabu vya nyimbo za Kristo na vijuzuu vya kusoma. Tumeweza kuona kwamba kuna ukosefu wa tisheti za chama cha ASA na mwisho ni ukosefu wa vyombo vya upishi kama vile masufuria makubwa, sahani, majaba na ndoo. Basi bila kupoteza wakati, mimi kama mgeni rasmi ningependa kutoa kile kidogo ambacho Mungu ameniwezesha. Ningependa kuwasapoti kama wanaasa wenzangu shilingi 400,000 kwa ajili ya vyombo vya upishi, na pia natoa ahadi ya PC moja kwa ajili ya huduma ya Bwana. Na PC hii ningependa iende Tarime Sekondari. PC ningependa kuielekeza Tarime Sekondari, na PC kufikia wiki ijayo aliyekuwa chair atawaletea, kama kutakuwa na uwezekano wa kuileta hapa mkaiona, nitamkabidhi yeye. Kwa hiyo wahitimu, PC yenu itakuwepo kwa chair wetu hapa, lakini shilingi 400,000 hii nitaitoa cash mbele yenu kwa ajili ya vyombo vya upishi.
Wanasema uwanja wa nyumbani una faida yake kuchezea, si ndio? Kama Jumanne timu fulani inaosema pale nyumbani hatoki mtu, basi mgeni rasmi naye ameona acheze uwanja wa nyumbani kwa ajili ya PC, lakini 400,000 amesambaza upendo kwa watu wote. Mnasemaje jamani? Tunaye mgeni rasmi mwingine, kwa hiyo msiwe na shaka. Mgeni rasmi mwingine anayekuja naye anaweza akasema PC yangu inaenda sehemu fulani. Karibu sana. Anakabidhi kitita cha shilingi 400,000. Tupate picha pale nzuri kabisa. Mnasemaje jamani kwa wahitimu? 400,000 kwa mgeni rasmi. Hongera sana mgeni rasmi. Yaani kuna watu ziesa.
Mbunge wa jimbo la Tarime Mheshimiwa Michael Kembaki kwa siku ya leo angetamani sana kuungana na sisi, ila ana ziara zake za kikazi, ndio maana ameshindwa kufika mahala hapa, ila ametuma salamu zake kwa wana Tarime Central na kwa wahitimu na waumini wote.
Mungu aweze kuwabariki sana.
Asante. Asante sana. Nimkaribishe mgeni rasmi mwingine.
Asante. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya bosi wangu ambaye ni Baraka Muso. Kanipa maagizo nikija kwenu niweze kuambia kwamba yeye atatoa kiasi cha shilingi 200,000, basi na atakabidhiwa Filipo Joseph kesho kutwa aje pale Lab maabara atakabidhiwa hizo pesa. Asante.
Jamani, nasemaje kwa 200,000 kutoka kwa Muso? Nasemaje kwa mara nyingine?
Kutokana na ushirikiano wa walezi wetu tumeweza kuwatumia matawi mengine Manga pamoja na Ingwe, hatimaye tukafanikiwa kujifunza pamoja, na jina la Bwana libarikiwe.
Hongereni sana kwa sayansi na teknolojia kuunganisha.